Unaangalia Ebeneza TV.
Ninakusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Joseph Asenga, ni mchungaji msaidizi hapa Mlima wa Moto chini ya askofu wangu Rose Joseph Mgeta. Tunamshukuru Mungu tena kwa majira haya mapya, majira ya Shilo Tanzania 2021. Shilo ni kongamano ambalo tumekuwa tukilifanya kila mwaka mwezi wa 12, tarehe za mwanzoni kabisa, na kongamano hili ni kongamano ambalo muasisi wa hili kongamano ambaye ni marehemu hayati askofu wetu Dr. Gertrude Pangalilwa Katale alilianzisha hili kongamano, na lengo na nia na madhubuti ya kuanzisha hili kongamano ni kwamba ili watoto wa Mungu waweze kukusanyika mahali pamoja, waweze kumwomba Mungu kwa pamoja katika shida zao, katika magumu yanayopitia, katika tabu mbalimbali, ili Mungu aweze kuwajibu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na tumeona kwenye makongamano yaliyopita watu mbalimbali walikuwa wanakuja kutoka mikoani, kutoka maeneo mbalimbali, waliokuwa wanakuja Mlima wa Moto wakawa wanapokea kila ambacho Mungu alikuwa anatenda. Wengi wametendewa, wengine walipata watoto, wengine walipata majumba, wengine wamenunua magari, wengine wameolewa, wengine wameoa, wengine wamenunua mashamba, wengine wamenunua vitu kadha wa kadha. Lakini kuna wengine ambao walikuwa ni wagonjwa, Mungu akawaponya magonjwa ambayo yalikuwa yanawatesa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wangu unayenitazama wakati na saa hii, haya majira haya ni majira ambayo hakika ningekuomba tu uwe katika hali ya utayari uweze kuhudhuria kwenye hili kongamano kubwa kabisa la Shilo Tanzania 2021. Ili kongamano ni kongamano ambalo watoto wa Mungu wanakutanika mahali pamoja, wanatoka maeneo mbalimbali, wanamlilia Mungu katika shida zao, wanamweleza Mungu matatizo yao ili Mungu aweze kuyajibu. Mimi sijui ni jambo gani ambalo unalopitia. Yawezekana mama unapita kwenye eneo ambalo kama Ana alivyokuwa anapita, anatamani mtoto, ana mtoto, wanamcheka, na akafika mahali akaamua kwenda Shilo. Lakini alivyokuwa anaenda Shilo, haimaanishi ya kwamba Ana alienda Shilo mara moja tu. Na hata wewe inawezekana ukawa ulikuja miaka mitatu iliyopita na ukaja na ukaja na ukaja tena na hukuona chochote ambacho yamkini kilitokea kwako. Maandiko yanatuambia kwamba Ana kila mwaka alikuwa anapanda kwenda Shilo, alikuwa anakwea kwenda Shilo. Na hata wewe hebu jifunze kwa mtumishi wa Mungu Ana ya kwamba kila mwaka ukwe kwenda Shilo, na unapokuja Shilo kuna mambo makubwa ambayo Mungu atakuja kukutendea pale ambapo utakapoamua kwa moyo wako wote. Lakini zaidi sana ni kusii imani yako ndio itakayosababisha uweze kupokea. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, maandiko yanasema. Kwa hiyo lazima ukuje ukiwa umejaa imani ya kwamba mimi naenda Shilo. Napoenda Shilo ya mwaka huu, naenda kupata mtoto wangu ambaye yamkini nilimlilia kwa miaka mingi. Naenda kupata kazi ambayo yamkini nililia kwa miaka mingi. Kuna watu wanatafuta kazi, hawapati kazi. Si kwamba labda pengine hawafai kufanya kazi, wanafaa vizuri na CV zao zinaonyesha kabisa ya kwamba hao watu ni watu ambao wako vizuri, lakini basi tu ni adui amefunga maisha yako. Kila ukihangaika kutafuta kazi, upati kazi. Una vyeti vizuri ambavyo vinaonyesha kwamba unaweza ukapata kazi nzuri, lakini kila ukihangaika upati kazi. Hebu njoo Shilo hii, njoo tumlilie Mungu pamoja, na nakuhakikishia kwamba huyu Mungu ambaye tunaoeleza habari zake anaweza kubadilisha historia yako kwa muda wa dakika moja tu, kwa muda wa siku moja tu, pale ambapo atakapochukua hatua na kuja Shilo ili aweze kukutendea. Mpenzi mtazamaji wangu, nikusii Shilo hii usipange kukosa. Watu ambao mnaonisikiliza, mnaotoka mikoani, unaotoka hata nje ya Tanzania, hebu njoo kwenye kongamano hili. Kupitia hili kongamano kuna mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kutendea. Kuna wengine ambao Mungu anaenda kuwatendea vitu vya ajabu. Tunapoenda kumaliza mwaka, yamkini ukajikuta unaenda kumaliza mwaka kwa kicheko, unaenda kumaliza mwaka kwa furaha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekujibu kupitia kongamano la Shilo 2021. Na kongamano hili si la kawaida. Kipindi hiki tumejipanga vizuri, safari hii tumejipanga vizuri, tukiongozwa na askofu wetu Rose Joseph Mgeta na wachungaji wote wa Mlima wa Moto, na bila kumsahau Mwenyekiti wa kamati ya Shilo, mtumishi wa Mungu mchungaji wetu Alex Mapanga, lakini pia katibu wake ambaye ni mtumishi wa Mungu mchungaji Dickson Masima, pamoja na wasaidizi wengine ambao hakika wamefanyika baraka kwenye kongamano hili. Kwa pamoja tunaweza, kwa pamoja tunaenda kufanya jambo la ajabu, kwa pamoja kuna mambo makubwa ambayo yanaenda kufanyika. Nikuombe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, usipange kukosa kwenye hili kongamano. Hakika hili kongamano limebeba baraka zako, limebeba neema yako, limebeba kibali chako, limebeba kazi yako, limebeba watoto wako, limebeba ndoa yako, limebeba kila ambacho unachokitamani. Mimi sijui ni kitu gani unachotamani. Yamkini unatamani kujenga nyumba, yamkini unatamani kununua gari, yamkini unatamani kufanya mambo makubwa, unatamani kufanya biashara. Kuna watu ambao waliziba ndoto zako, wameziba ndoto zako kiasi kwamba kila unachojaribu kutafakari akiendi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali ambapo adui aliingilia kati maisha yako, na hata leo mambo yako yako ovyo ovyo. Nikusii mtazamaji wangu unayenitazama wakati huu kwenye kongamano hili, kuna mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kutendea. Kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu anaenda kutenda. Watumishi wa Mungu kutoka maeneo mbalimbali. Tunaye askofu wetu kutoka pale Dodoma, Askofu Masinga, Archbishop Masinga, hakika ni mtumishi wa Mungu ambaye amefanyika baraka. Lakini tunaye askofu kutoka pale Singida, naye atakuwepo kwenye kongamano hili. Lakini bila kusahau tunao watumishi wa Mungu, tuna nabii kutoka pale Morogoro anaitwa Joshua. Hakika watumishi wa Mungu hawa ni watumishi ambao Mungu ameweka vitu vikubwa ndani yao. Lakini bila kusahau watumishi wa Mungu wa kanisa la Mlima wa Moto na watumishi ambao wamealikwa kutoka maeneo mbalimbali ambao watakuja kuhudumia kwenye hili kongamano kubwa la Shilo Tanzania 2021. Na bila kusahau malkia wa nyimbo za Injili Rose Muhando atakuwa ndani ya nyumba ya Bwana akitumbuiza pamoja na mtumishi wa Mungu Ashley Nasari. Hakika hii Shilo patakuwa patoshe. Nikusihi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unayenitazama wakati huu, hii Shilo inakuhusu wewe, inanihusu mimi. Hata mimi kuna mambo ambayo natamani Mungu anitendee, na mimi naamini ya kwamba anaenda kunitendea. Ni pale tu ambapo utakapochukua hatua na kufika mahali hapa, ndipo Mungu ataenda kufanya. Mungu wa mbinguni akubariki. Naamini ya kwamba utakosa kwenye hili kongamano ambalo kwa kweli ni kongamano la baraka, ni kongamano la neema, ni kongamano la kibali ambalo limeandaliwa na askofu wetu mteule, askofu wetu Rose Joseph Mgeta. Hakika sauti ya Simba na watumishi wa Mungu hapa Mlima wa Moto, mambo yataenda kuwa mambo ya ajabu. Kwa hiyo msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, karibu sana kwenye hili kongamano, na Mungu anaenda kutenda mambo makubwa kwenye maisha yako, mambo ambayo hukutarajia. Yamkini Mungu anaweza akafanya jambo mpaka masikio yakawasha. Njoo kwenye kongamano hili ili uweze kuona kila ambacho Mungu anachoenda kufanya. Hakika kongamano hili la Shilo ni kongamano kubwa ambalo kuna mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kutenda. Ametendea wengine, hata wewe atakutendea. Kuna mama mmoja alitoka Shinyanga. Huyu mama alipofika mahali hapa, hakika alikuwa ni mama ambaye alikuwa amedhoofika, ni mgonjwa ambaye walikuwa wamemkatia tamaa, lakini ghafla kwenye ile kongamano la Shilo Mungu akamponya kwa namna ya ajabu. Hata mimi ninayeongea, kuna mambo makubwa ambayo Mungu alinitendea. Hakika Mungu wa Shilo huwa anatenda mambo makubwa pale ambapo unapoamua kuingia. Mimi nilikuwa muumini wa kawaida tu wa kanisa la Mlima wa Moto, lakini ghafla Mungu akaenda akaniinua nikawa mwinjilisti wa kanisa la Mlima wa Moto. Kupitia Shilo hiyo hiyo Mungu akaenda akaniinua na mimi nikaitwa mchungaji wa kanisa la Mlima wa Moto. Si kwamba labda pengine ni kwa elimu yangu, si kwamba labda pengine kwa pesa zangu, si kwamba labda pengine kwa kile ambacho nilichokuwa nacho, lakini kwa sababu nilikuja Shilo, Mungu akaamua kunipa kile ambacho nilikuwa natamani, basi Mungu akaamua kunitendea. Na mimi nakumbuka ya kwamba kwenye ile Shilo malengo yangu niliandika ya kwamba na mimi natamani nimtumikie Mungu kwa viwango vingine, na hata leo Bwana ananitumia kwa viwango vya tofauti. Kwa hiyo msikilizaji wangu na mtazamaji wangu unayenitazama wakati una saa hii, yamkini nawe kuna jambo ambalo unatamani Mungu akutendee, njoo Shilo, Mungu ataenda kukutendea. Aliyetenda kwangu na kwako atatenda, aliyetenda kwa yule mama na kwako atatenda. Wako wengi ambao wanashuhuda, kuna watu wengi ambao wanashuhuda. Jana tukiwa kwenye kikao, nikasikia mtumishi wa Mungu anasema ya kwamba mtumishi wa Mungu Ashe Nasari Naye amepata muujiza wa mtoto, na hata Shilo hii tutakuwa naye akishuhudia matendo makuu ambayo Bwana amemtendea. Hii Shilo ni kwa ajili yako na kwa ajili yangu, na mimi naamini ya kwamba kuna mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kutenda tena kupitia ile kongamano la Shilo la 2021 kama alivyonitendea huko nyuma, na hata sasa anaenda kutenda, na mimi naendelea kumtukuza Mungu kwa sababu kuna mambo makubwa ya ajabu Mungu anaenda kunitendea. Nikusihi tu usipange kukosa kwenye ile kongamano. Walete watu wa mikoani, walete watu wa nyumbani kwako waweze kuja waungane pamoja nasi kwenye ile kongamano. Hata kama ni mgonjwa aliyeshindikana, yamkini madaktari wamekuambia haiwezekani tena, yamkini walifika mahali wamemkatia tamaa, hebu nenda kamchukue jinsi alivyo. Mimi nakuhakikishia kwamba utakapofika kwenye Shilo hii, Mungu anaenda kumuinua mgonjwa wako, ataanza kusimama, atarukaruka kwa furaha, ataanza kutembea, na utamshangaa Mungu kwamba hakika Mungu ametenda kwangu, aliyenitendea mimi na wewe atakutendea. Karibu Shilo, tuungane pamoja ili Mungu wa majeshi aweze kukutendea. Shilo moja akaja mama mmoja ambaye kwa kweli alikuwa amepitiliza muda wake wa kujifungua. Anasema ya kwamba miezi ilikuwa imepita, ana miezi 11 bado hajawahi kupata uchungu, lakini ghafla alivyoingia kwenye kongamano la Shilo akaanza kushikwa na uchungu ghafla. Askofu akamwekea mkono. Baada ya kumwekea mkono, watumishi wa Mungu wakamkimbiza hospitali, na baadaye akapata mtoto wa muujiza, na yule mtoto hakika aliendelea kumtukuza Mungu na alimleta kwenye madhabahu ya Mlima wa Moto akimshukuru Mungu kwa yale matendo makuu ambayo Mungu alimtendea. Hata wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, hujachelewa, njoo Shilo hii, kuna jambo lako Mungu anaenda kukufanyia. Yawezekana na wewe ulikuwa unatamani kama mama alikuwa anatamani, yawezekana walikuwa wamefunga tumbo lako, mida imepita, unatamani kujifungua, lakini miezi inazidi kwenda. Njoo kwenye hili kongamano, kuna jambo Mungu anaenda kutendea, na hakika utakapotoka utatoka kwa furaha ukimshangilia na kumtukuza Mungu. Kwenye hili kongamano la Shilo kuna mambo makubwa ya ajabu yanatokea. Kuna watu waliponywa kansa, kuna watu waliponywa na magonjwa mbalimbali, wengine HIV, wengine ni magonjwa ya kisukari, wengine magonjwa yaliyoshindikana, lakini Bwana akawaponya kwa namna ya ajabu. Kuna mama mmoja nakumbuka, huyu mama alikuwa na kidonda kilikuwa kimeoza, mguu ulikuwa umeoza kabisa, lakini baada ya kuombewa kwenye ile kongamano la Shilo, wa ule mguu ukaanza kukauka taratibu taratibu, mpaka leo mguu wake uko vizuri na anaendelea vizuri kuendelea kumtukuza Mungu. Wewe ni nini ambacho kinachokusumbua? Ni jambo gani linalokutesa? Ni lipi ambalo lilomshinda Mungu? Njoo ili Mungu aweze kuja kulifanya. Lile ambalo liloshindikana kwa waganga wa kienyeji, kwa Mungu wetu linawezekana. Wewe lilete kwenye Shilo hii ili Mungu aweze kulishughulikia na Mungu aweze kuondoa tatizo lako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naamini tutaungana pamoja na tunaenda kupokea mambo makubwa. Nikuombe kwamba usipange kukosa kwenye ile kongamano. Kwa nini usipange kukosa? Ili kongamano mara nyingi huwa linafanyika mara moja tu kwa mwaka, na ni mwanzoni wa mwezi wa 12. Ina maana ukikosa hapa mpaka usubirie mpaka mwakani mwezi wa 12 tarehe za mwanzoni ndio uweze labda pengine kuingia kwenye ile kongamano. Kwa hiyo ili kongamano huwa linafanyika mara moja tu kwa mwaka, na kongamano hili ni kongamano ambalo hakika limefanyika baraka sana, na tunafanya usiku na mchana. Usiku tunakuwa na mikesha, asubuhi kuanzia saa 4 tunaanza kuingia kwenye maombi, lakini saa 9 tunaendelea na wale wahubiri ambao watakao kuwepo. Watu wanafunguliwa, watu wanawekwa huru, watu waliobebeshwa mizigo wanatuliwa mizigo yao. Mimi sijui ni eneo gani ambalo umekamatika. Wewe njoo tu kwenye hili kongamano, hakika Mungu ataenda kutendea. Watu wanatoka nyumbani kwao, wengine wanabeba magodoro yao, wanahamia kanisani kwa muda wa wiki moja tu, kuhakikisha ya kwamba kwenye hizo siku 8 kuna mambo makubwa Mungu anaenda kutenda. Na taarifa niliyokuwa nayo ya kwamba kongamano hili kila atakayehudhuria, mchana tutakuwa na chakula, utakula chakula mchana na utakuwa umekaa katika hali nzuri, kwa hiyo usihofu. Lakini pia asubuhi tutakuwa na vifungua kinywa, tutakuwa na chai kwa ajili yako ambaye yamkini utakuwa umelala kwenye ile kongamano. Nikusii mtazamaji wangu na msikilizaji wangu unanisikiliza wakati huu, usipange kukosa kwenye Shilo hii. Shilo ya mwaka huu ni shilo ya tofauti, imebeba matokeo yako, imebeba baraka zako. Na Shilo hii linasema ya kwamba rudisha utukufu, ni kurudisha utukufu.
Kwa hiyo tunaenda kurudisha utukufu ambao uliopotea kwako. Mimi sijui ni utukufu aina gani uliopotea. Yawezekana ulikuwa mhubiri mzuri, yawezekana ulikuwa muombaji mzuri, ulikuwa msomaji neno mzuri, lakini ghafla unashangaa hivyo vitu havipo tena. Njoo kwenye hii Shilo. Na nikuambie tu kwamba kwenye Shilo hii kama kawaida tutakuwa na ile sanduku ambalo watu wataweka mahitaji yao mbalimbali. Kuna watu walikuja hapa hawana watoto, lakini baada ya kuingia Shilo leo wanashuhudia wana watoto. Mungu amewapa watoto. Vijana wengi wanaoa. Kwa mfano juzi juzi tulishuhudia ndoa ya kijana wetu Joshua. Alifunga ndoa nzuri kwa kweli, ilikuwa ni ndoa ya baraka. Yamkini naye aliandika mahitaji yake kwamba Mungu, Shilo hii usinipite, na Mungu akampa mke wake mzuri. Yawezekana hata wewe unahitaji mke, unahitaji mtoto, unahitaji kazi. Kuna wengine walikuja hawana kazi, leo wana kazi. Wengine wamekuja hapa wamechoka, lakini Bwana amewafungulia milango. Wengine Mungu amewasaidia, wana bodaboda. Kuna kitu ambacho Mungu ametenda, hata hiyo bodaboda ni muujiza. Kuna mwingine ambaye yamkini kwenye maisha yake hakutarajia kwamba siku moja atakuwa na bodaboda, siku moja atakuwa na bajaji, siku moja atakuwa na gari, lakini kupitia yale maombi ya Shilo Mungu akamtendea mambo makubwa. Hata kwako anaenda kutenda. Nikusii tu ya kwamba hii Shilo si Shilo yako, usipange kukosa. Njoo tuungane pamoja. Kuna miujiza mingi ambayo inaenda kutendeka, kuna mambo makubwa ambayo yanaenda kutendeka. Wengine wamehamia kwenye nyumba zao ambao Mungu amewapa. Walimuomba Mungu, Baba, nimechoka kwenye nyumba za kupanga, nimesumangwa mno. Leo hii wana majumba yao mazuri. Kuna wengine ambao yamkini walipata miujiza mbalimbali, na hata wewe unaenda kupata muujiza wako. Njoo Shilo ili Mungu akutetee, ili Mungu akubariki, ili Mungu akupe haja ya moyo wako. Ni haja gani ya moyo wako unayotamani? Ana alikuwa na haja ya mtoto naye akapata Samueli wake. Na wewe njoo ili upate Samueli wako. Yawezekana Samueli wako ni gari, yawezekana Samueli wako ni nyumba, Samueli wako ni mtoto, Samueli wako ni watoto. Wengine wamefungwa, wengine wameangamia kwenye madawa ya kulevya, wengine wamekamatika kwenye uchangudoa, wengine wamekamatika kwenye mambo mbalimbali. Utakapokuja Mungu atakutendea na utachoka kwa kicheko ukimtukuza Mungu kwamba hakika nimeenda Shilo na Mungu amenitendea. Na nikusii tu mtazamaji wangu ambaye unanitizama, endelea kusikiliza kituo chetu bora kabisa cha matangazo cha Praise Power Radio 99.3 FM, 99.3 FM, lakini pasipo kusahau Ebenezer Television, kingamuzi cha Star Times 129, utatupata live mbashara kabisa bila kukosea. Hakika itakuwa ni ya baraka, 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 na Mungu wa mbinguni akutendee mambo makubwa ya ajabu. Shalom, shalom, shalom.
Unaangalia Ebenezer TV.